Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Huko Los Angeles, eneo liitwalo Angelino Heights, wakazi wake wameandamana na mabango kupinga kufanyika kwa uzalishaji wa filamu ya Fast and Furious 10. Angelino Heights ni eneo maarufu sana ambalo kwa miaka zamani lilitumika kutayarisha video za nyimbo na filamu kama Thriller, wimbo Michael Jackson, Chinatown, filamu ya Polanski, series ya Mad Men. Lakini mapokezi ya utayarishwaji wa Fast and Furious kwenye eneo hilo imekuwa ni tofauti baada ya wakazi wa eneo hilo kudai kuwa kufanyika kwa filamu hiyo kwenye eneo lao ni kichocheo kikubwa sana cha ufanyikaji wa mashindano ya mbio za magari ya mitaani, jambo ambalo ni hatarishi zaidi kwa upande wao. Siku ya jana Ijumaa, wakati ambapo filamu hii ilikuwa ikifanyika katika eneo hilo, ndipo wananchi wakaanza kuwazonga mastaa na washiriki wote, huku wakiwa na mabango yenye kushinikiza kutokufanyika kwa filamu hiyo kwenye makazi yao, hasa scenes za mashindano ya magari, ambapo wamedai kuwa michezo hiyo ni hatarishi kutokana na utumiliwaji wa vumbi, moshi na uchomaji wa matairi na hata usumbufu wanaopata kwa pikipiki na magari kupita jirani na makazi yao. LA Times, Los Angeles Times wameripoti kuwa baadhi ya wakazi wamedai uongozi wa LA ulijaribu kushirikiana na uongozaji wa filamu na wasambazaji kuhakikisha kuwa kuna usalama wa maeneo juu ya matumizi ya mashindano ya magari kwa uboreshwaji wa mazingira hayo kwa ajili ya mchezo huo, lakini ufanyikaji wa Fast and Furious 10 utachochea zaidi mchezo huo katika eneo hilo. Taarifa hii ilitolewa siku ya jana Ijumaa, ambapo maandamano haya yalipelekea usitishwaji wa kuchukua scenes zilizopaswa kufanyika na kutolewa kwa taarifa kuwa wangeendelea kushoot siku ya leo, lakini wakazi wao kapa kuwa na siku ya leo Jumamosi watakuwa eneo hilo kuendelea kupinga kufanyika kwa filamu hiyo. Fast and Furious 10 ilitajwa kuwa itakuwa ni filamu ya mwisho kwenye mwendelezo ama franchise ya filamu hii na imepangwa kuachiwa Mei 19 mwaka 2023. Hii hapa ni SNS Media.